Mimi nikupe hela ya rejesho.
Sasa Baukindo, mimi kosa langu hapo liko wapi? Mimi nilichukua pesa kwa sababu ya mtoto asome. Hiyo ndo kosa langu kweli?
Umemaliza?
Mimi shida yangu ya rejesho tu basi. Sina lingine.
Jasiri wa maisha, napitia magumu. Rejesho linadai jasho langu, rejesho linachukua thamani yangu. Niliahidi nitashinda, leo napambana kupumua.
Haya, hela yangu hii hapa. Hatudaiani hapa.
Mwanangu, ongeza basi japo hata 5,000 hapa.
Ai, ushaanza. Sina hela.
Sasa faida ya kuuza mtoto wa kike kitu gani?
Sina hela. Yaani kila siku nikuongezee 5,000. Hapo inatosha, rejesho langu nishatoa. Kila siku mimi ndo nitoe. Hapana.
5,000 tu mwanangu we.
Hela wewe umezidi.
Shaudele wangu. Toto toto, unajua unatumia uzuri wako mwanangu. Haya, ngoja tu nilizike niongeze na mimi hapa hii hapa. Hiyo nyingine tutajua huko mbele.
Haya, sawa.
Shogare vipi? Mbona leo umekuwa mpole? Eh?
Kila siku ni mawazo, usingizi haushuki, mlango ukigongwa moyo unashtuka.
Unarejesho nini? Hatari. Ehe.
Ulijuaje? Senti 5 kivipi hapo bwana?
Tulianza kama ndoto, sasa ni madeni.
Nachoka mimi.
Ndio maana leo umekuwa mdogo kama pilitoni.
Tabasamu limebaki kwenye picha za zamani, vyombo vinatoka ndani, watu wanatazama. Heshima inaisha taratibu bila drama.
Leo mama Ema, mimi leo nimejaa na mipesa na midolari. Eh? Leo ninacheka kizungu.
Nilibeba familia nikisema nitaweza, lakini mzigo wa maisha
Ha, mama, mama Ema, toa pesa, toa noti, toa madolari. Yaani zimejaa. Wewe si bingwa kupata eh?
umenizidi nguvu sasa.
Leo mdomo shwa umeufunga. Eh? Umeme wa sola eh? Mvua ikinyesha umeme hauwaki. Ngoja nitoe pesa mie mama Ema. Toa hela. Toa noti. Toa madolari. Eh.
Mungu huyu. Alhamdulillah ndo neno langu. Sogea huko msije nikaambiwa nimeiba.
Sasa kumbe kama umeweka humo zimeenda wapi? Acha kutuletea drama hapa mama nani.
Mimi nashangaa, ila nimeweka humo humo kwenye pochi mwenyekiti.
Sasa mzee anaenda kutoa nini wakati ameacha hela hapa? Na matatizo huyu.
Halo. Eh. Hey. Mara mwanangu ilikuwa nishavurugwa mwenzio hapa, watu washaanza matashtiti yao. Hey. Asante Mungu. Shoga yangu, hela una leo. Mama Ema nimejaa tele. Kwanza nikimbie nikachukua hizo hela.
Kwani vipi?
Nenda kufuata hela nimezisahau nyumbani. Yaani nimezitoa nimeweka kwenye kochi nikajua nimetia kwenye pochi. Kumbe ziko kwenye kochi. Ndio nimekimbia hivyo.
Subiri. Mpigie simu mwanao akuletee pesa hapa.
Mbona leo unasogea unakaa mbali mbali na mimi? Sogea karibu, naweza hata nikakuazima hela rejesho. Maana leo mama Ema mie boss. Mie hela kama yote. Ulikuwa una uchungu wa mdomo siku ile. Pepe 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 pepe. Leo kiko wapi? Hakuna bingwa kupata. Leo ninazo sasa. Sema nikuazime.
Mwalimu, mimi leo nishachoka kuongezea watu hela. Shachoka. Hapa. Mguu wako mwalimu, mguu wake kwake. Tukachukue chochote, shachoka. Ila sasa mwalimu, mtanisubiri kidogo. Nini kabadilishe nguo. Nilipopita jiani hapo kapakatisha mtoto yule sijui kajisaidia. Hapa nakwambia natoa harufu mbaya kishenzi. Sijui kama mwalimu hausikii.
Naisikia.
Unaisikia eh? Mbona hata usemi sasa?
Rejesho nitalilipa kwa imani, rejesho halitachukua ndoto zangu. Nitaanguka lakini nitainuka tena, kwa sababu bado naishi, bado napigana.
Mwenyekiti, nivumilie leo tu jamani eh? Nitakutumia hata kwenye simu yako baadaye mwenyekiti.
Hivyo vitu havipo, haina baadaye, haina saa ngapi. Muda wa marejesho ndio huu. Sawa? Hii ni kampuni, sio ya kwangu mimi wala sio ya mwalimu. Mimi niliweza kukudhamini tu sikio nikajua kwamba wewe ni mtu mwaminifu, tumekuja tukathaminisha nyumba yako tukaona kuko vizuri. Kinachotakiwa ni rejesho, hakuna maneno. Kampuni haijui wewe umefiwa, unaumwa, sijui unauguliwa, labda ufe mwenyewe.
Nanitia aibu mwenyekiti. Oh. Nivumilie hata kidogo tu.
Sasa hapa tumefuata rejesho. Huna rejesho, tunachukua chochote hapo ndani, tunaondoka.
Vipi tena jamani?
Tumefuata rejesho baba. Mke wako anasumbua kwenye rejesho. Sasa tumekuja hapa tuchukue chochote chenye thamani ya rejesho tukauze ili apate rejesho.
Ile rejesho huwa mnafanya bei gani?
Rejesho lake ni shilingi 22,500. Kama unayo 22,500 baba, tupe sisi tuseme. Kama hakuna baba, sisi tuingie tuchukue chochote hapa sisi tukathaminishe.
Subirini kidogo.
Usitoke na panga tu huko ndani sasa.
Mnaniaibisha mwenyekiti.
Mama, huku hakuna aibu, kinachotakiwa ni marejesho. Ukitaka usipate aibu, rejesha inavyotakiwa. Kwisha. Sisi hatuwezi kuja kama wewe rejesho umelileta.
Yeah.
20,000. Ni 22,500. Sasa lakini sio mbaya. Hii 2,500 watadonea wenzie kule. Mwambie mkeo ajitahidi kuleta marejesho. Vinginevyo tutakuja tena hapa kuchukua chochote ili mradi turejeshe.
Sawa.
Kila siku ni mawazo, usingizi haushuki, mlango ukigongwa moyo unashtuki. Tulianza kama ndoto, sasa ni madeni. Tabasamu limebaki kwenye picha za zamani, vyombo vinatoka ndani, watu wanatazama. Heshima inaisha taratibu bila drama. Nilibeba familia nikisema nitaweza, lakini mzigo wa maisha.
Mwanangu. Yaani leo bado kidogo mamako nizalilike kwa kwenye kikundi.
Kama nakuona maana ulivyoondoka na hicho kimuhemuhe. Sijui ilikuwaje huko.
Yaani sasa yule shoga yako yule nilifurahi wewe baada ya kupiga simu kuniambia mama, wewe.
Sijui ilikuwaje.
Nikaeka simu chini dada. Yule mwenye mdomo amependa kuchongua chongua mdomo kila wakati yule. Yeah, anajifanya yeye boss kubwa. Leo kimemramba. Mboni nyekundu hana.
Kama namuona sura ilivyomshuka kama anachuma kunde. Ai,
Umeme wa sola huo, yani umefanya hamna kitu.
Mama Ema.
Ndio mie.
Najua unaelewa kilichonileta. Sina sababu ya kutoa maelezo.
Najua vizuri. Ila udugu, naomba univumilie. Hali imekuwa ngumu sasa hivi. Biashara ngumu. Humu ndani dada imekuja bili ya umeme. Kama vile tunafua humu ndani na mashine, Tunasaga mijuisi humo ya kuuza, kumbe hamna chochote zaidi ya TV, redio na taa basi. Kwa hiyo hela zile zote nilizokuwa nimepata kusema nipunguzie wewe, ndio nimepeleka huko, nimelipa shoga yangu. Kwa hiyo tuvumiliane.
Sasa mimi inanihusu nini? Mambo ya bili sijui nini, inanihusu nini mimi? Hiyo mimi hainihusu. Kwa ina maana wewe umeona muhimu kulipa wewe umeme sijui ufanye nini sijui nini. Ila hela yangu haina muhimu, si ndio? Nataka hela yangu. Nimechoka kuuziwa maneno mama Ema. Nataka hela yangu.
Amna mwenyekiti, tutakulipa tu. Hata kesho mimi nikitoka kwenye mizunguko yangu nitakupitishia.
Na wewe mwenyekiti nitakupitishia. Kwa siku zote mamako anakuja kwenye marejesho huwa hujui kama anakuja kuleta marejesho, ukampa ukitoka kwenye mizunguko yako. Mpaka nimekuja ndo unaniletea maelezo haya. Unaniletea drama wewe na mamako. Sitaki, nataka hela yangu.
Sasa mwenyekiti wangu, Mwanangu kashawahi kukuambia kitu kama hicho cha kusema nilipie? Si ndio kwanza leo? Hutaki kunisikiliza mie mamake. Basi naomba msikilize mwanangu, kesho atakupa hela yako.
Hivi mama Ema, ushawahi kuona mtoto wa paka amekosa mkia? Nasema hivi mama Ema, ukiendelea na hiyo tabia yako ndugu yangu, mkopo ujao hupati. Mimi sita naidhinisha mikopo. Kama hutobadilika, huu utakuwa ndo mkopo wako wa mwisho. Habari ndio hiyo. Kwa mjeuri kama nini bwana?
Hey! Benki ya dunia inadaiwa. Itakuwa mie mama Wema. Kwanza unaanzaje kuwa maarufu bila kuwa na madeni?
Sasa mume wangu ndio unaondoka. Leo hatuli.
Nikirudi.
Mpaka jioni.
Si ndio naenda kuhangaika.
Anayo bahasha ina nini?
Hii hati yangu ya nyumba. Nimeamua bora nitembee naye, maana vinginevyo wewe unaweza kuniwekea bondi hichi kibanda. Yeah.
Makubwa.
Yatakuwa makubwa.
Wewe jilimbwasa na hicho kioo, hela marejesho kwa?
Sina taa hela mwenzangu. Nimehangaika wewe huko, nimezunguka, nimechoka, sina taa hela hapa nilipo. Yaani hata sielewi nafanyaje.
Mimi usiniambie tunafanyaje, mimi mwenyewe sina hata mia. Sina hata sumuni.
Ema, usiniambie hivyo mwanangu. Yaani mimi hapa tegemeo langu lote lipo juu yako wewe. Wewe mwenzangu bado kijana, hata ukizunguka huko uongo. Tunapata hela.
Unanitegemea mimi ndio Mwenyezi Mungu?
Mwenyezi Mungu amekupa wewe uwezo, amekupa urembo, amekupa uzuri. Unajua ukikosa kule kwenye miguu ya kuku tunaoiuza, unapata hata kwingine kwako zangu huko. Si unajua tena. Mjini msingi.
Nakwambia leo hata hao wakwe zako mifuko imetoboka. So kila siku Ema Ema hela marejesho leo sina. Leo pambana na hali yako.
Kwa sasa tunafanyaje mwanangu? Pokea.
Nani?
Angalia hapo, chukua pokee.
Sitaki jakala moyo mimi sasa hivi.
Sasa hujajua hata anayepiga nani, hebu pokea bwana mimi a.
Siwezi, sitaki kujipa jakala roho sasa hivi.
Nikichukua mikopo tunashare wote hapa. Hebu pokea hiyo simu.
Kuna mikopo hapo sasa tunashare, lakini wewe ndo unabeba cha juu. Na leo ndio upokee simu hizo zinazoita.
Nishuke sasa, mimi si mkamilifu, nilijaribu kupambana. Usiniache peke yangu katikati ya dhoruba. Fina rejesho nitalilipa kwa imani, rejesho halitachukua ndoto zangu. Nitaanguka lakini nitainuka tena.
Halo? Niambie. Marahaba. Nini tena? Aya basi ngoja. Aya nitakutumia.
Tulicheka zamani tukipanga kesho, sasa kila kesho inakuja na deni jipya. Najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Kuamini sana maisha ya mama anaficha machozi mbele ya watoto, anasema tutapona, lakini sauti ina
Jamani.
Ningekuchekea wewe mama, utakuwa unilipe hela yangu.
Sasa mwanangu, unachukua hela yote hiyo. Unaona hata msingi wa miguu ya kuku umenishinda. Nimeacha, nimebeba vimiogo hivi. Unachukua sasa hiyo hela, mimi nitafanya biashara gani tena mwanangu?
We mama, biashara unafanya ila kulipa madeni ya watu ni ngumu sana. Shika. Hapa tumemalizana. Gesi yako nitakupelekea kwako. Kwa heri.
Najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Kuamini sana maisha yatakuwa rahisi. Kama kuna mwanzo mpya nianzie hapa. Kama kuna rehema ishuke sasa. Mimi si mkamilifu, nilijaribu.